Na kinara wa chama cha Kenya Martha Karua, wanasiasa na wanaharakati wametoa wito wa kuachiliwa kwa mwanaharakati Boniface Mwangi. Inadaiwa kwamba Boniface Mwangi alitekwa nyara leo asubuhi nyumbani kwake Machakos na watu wasiojulikana kabla ya kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji. Karua amewashutumu maafisa wa usalama kwa kitendo hicho akisema ni kinyume cha sheria. Kukamatwa kwa Boniface Mwangi kunajiri kabla ya maandamano yaliyopangwa siku ya leo wakati wa mbio za Standard Chartered. Hata hivyo, mbio hizo zilifanyika chini ya ulinzi mkali huku kukiwa na madai kwamba Boniface alikuwa amewashawishi wafuasi wake kuandamana wakati wa mbio hizo kama njia ya kuonyesha kutoridhika na uongozi nchini.
They did not identify themselves. They did not say why they were taking him away or where they were taking him to. We actually now know they took him to Kamukunji police station. But that does not excuse that behavior of going commando style like thugs, abducting people without identification and without giving reasons as demanded by the Constitution.
We demand an impartial investigation into the extrajudicial abductions and killings and a full prosecution of all those involved.
This apparent campaign of abduction, arbitrary arrests and extrajudicial executions is targeting those who dare raise their voices to condemn or question the excesses of Ruto regime.
If Kenyans want to deal with this issue, you have to come out of your ethnic and political cocoons and be unified the way the Gen Zs are, okay? And we actually demand of this government that these extrajudicial killings should not continue.
Some of the key representatives of the development and democratic partners of Kenya raise their voices when something nice is done by government to praise that this government is doing something good. But they are very muted when the government is going down the drain and negating the very principles on which the foundation of a democratic governance.